J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini nasema kwamba kuna vitu vingine kama mwandishi, vingine mwe mnavifutilia mbali visiokuwa vya mpira, kwa sababu uwezi ukamkanseli Chama ukamuinua Aziz Ki. Aziz Ki kaja juzi, Chama ndo katufikisha ligi yetu kuwepo hapa. Mtani nimembeba mara mbili, huyo ni tipo, si mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo Chama uwezi ukamlinganisha na mchezaji yote Tanzania, na tunaelewa kwa sababu wenzetu wao wana haraka sana. Aucho ameitwa daktari leo, Aziz Ki anataka aitwe tena daktari. Kwa hiyo uso uchambuaji wa mpira lazima muangalie mtu, muonyeshe na aliyoyafanya. Mimi naongea kwamba ndugu mwandishi, Simba kwa sasa hivi ni timu ambayo inatakiwa ya kuigwa Tanzania kwa mambo iliyoyafanya na inayoendelea kuyafanya. Kwa mfano, ndugu mwandishi, vilabu vyote Afrika kocha akiwa ameharibu ndio anafukuzwa. Lakini uongozi wa Simba umenishangaza. Mgunda hajaharibu, leo iko timu kila bingwa barani Afrika, lakini leo analetewa kocha mwingine mkubwa ili washirikiane. Maana yake hii timu kuna jambo inalitaka. Kwa nini? Leo timu kama ya Young Africans ina kocha anaharibu, anaongezwa anaitwa Professor. Ndio kuona kocha anaharibu afu anaitwa Professor. Mazembe anaharibu kocha, saa ile ile uwanjani anavunja benchi la ufundi na kocha mkono wa kwaheri. Lakini tunashangaa klabu ya Yanga, sijui viongozi hawana elimu, sijui wako vipi. Leo kocha kaharibu. Yanga ina miaka 24 haijafika kila bingwa barani Afrika. Tulijua wakati huu mwaka huu kwa sababu wanajinasibu na wachezaji bora, tulijua wanafika. Sasa leo hii timu hii imekwenda kwenye mashindano ya watu walioshindwa shirikisho. Leo huyu Chama bado yuko kila bingwa barani Afrika, lakini anaonekana mchezaji mdogo, Aziz Ki mchezaji mkubwa. Huu sijui ni mpira wa wapi. Mwandishi, si tuna jambo letu leo hii saa 1. Tuna jambo letu la kwamba usajili uliofanya Simba dirisha dogo, Saido kwenye ligi ya Tanzania, Simba amesajili wachezaji watatu, Yanga amesajili watatu. Leo hii Simba ina wachezaji watatu wana goli 8 zimeongezeka kwenye ligi ya Tanzania. Yanga imeleta wachezaji watatu, hata mmoja hajaweka goli kwenye ligi. Sasa unakuja unashangaa kwamba kwa nini usajili wa dirisha dogo tu Yanga ameleta vijana, Simba ameleta mzee Saido, leo hii ana mechi 4 goli 6. Huyu sio mzee, anaitwa mzee wa kazi kama jina langu. Mimi jina langu naitwa mzee wa kazi. Manake uwezo ukaitwa mzee huku umesajiliwa mechi 4 una goli 6. Leo hii wanamuita mzee. Manake huyu anaitwa mzee wa kazi. Wazee tunao kijijini wanalima mpunga, wanalima mahindi, au hawawezi kucheza mpira, au ndo anaitwa wazee. Huyu anaitwa mzee wa kazi. Tumuulize huyu Aziz Ki, mechi 4 tunampa kwenye ligi, ana goli 6 kama za Saido hakuna. Lakini leo tunasifia kitu hakipo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, si tuna jambo letu kumleta kocha kabla ya kocha hajaharibu. Maana yake huyu kocha aliyokuja tunataka sio nusu. Tunakwenda kila bingwa barani Afrika, tunataka tuingie fainali, hatimaye kuchukua taji hili. Kwa nini? Timu ya Simba, angalia mwenye nani mwandishi, tuna mchezaji kama Sako. Toka Simba imezaliwa haijatoa mchezaji wa namna ile. Amesalia kwenye kikosi cha Simba. Leo hii dirisha dogo ameongeza nguvu. Maana hii nguvu sio ya kwenda kuishia nusu. Hii ni ya kwenda fainali hatimaye kuchukua kombe la Afrika. Kwa nini? Na vigezo tunavyo. Ndugu mchangiaji aliyopita kwenye line amesema kwamba Raja ni timu kubwa kama kidude. Anasahau kuangalia mkuu wa mashindano haya ni Al Ahly, bingwa wa Misri, ambaye tulioenda kuweka kambi. Tulikwenda kuweka kambi tujue kulikoni. We Al Ahly wewe unachukuaje hili taji? Tumeenda kusoma juzi, Yanga wako Kigamboni, sisi tunaenda kusoma. Huyu Al Ahly anachukuaje hili kombe? Tayari elimu hii tunayo. Bilionia kawaita Dubai, njoni huku tujadili, tukae kikao cha pamoja. Kwa nini hii nusu inatushinda na hatimaye kwenda kuchukua kombe? Na mimi nilisema nawapa miaka 5. Simba itatazamwa na watu wengi Afrika, Simba itasemwa na watu wengi Afrika, angalau watu wote. Ndugu mwandishi, ukitafuta watu wa Yanga hapa ni mmoja wawili. Wengine hawa hapa wanavaa jezi za wenzao za magorofa, anaikwepa jezi ya magorofa, anavaa jezi ambayo imetengenezwa kiuweledi. Unaiona jezi? Huyu ni Yanga huyu. Magorofa hawezi kuvaa. Huyo huyo ametoka kuchangia, magorofa hawezi kuvaa. Sasa hivi hakuna jezi zinatengenezwa kimagorofa. Kesho eti saizi za wachezaji. Daraja la Kikwete. Manja akunania kutuongoza kwenye soka hili, Manja akaweka kwenye jezi daraja la Kikwete. Lina maana gani kwenye jezi? Daraja la Mkapa lina maana gani? Kwa hiyo unajikuta kwamba, ndugu mwandishi, unajikuta kwamba tuongee mpira, tunataka tuongee umazwanzo. Kwa hiyo mwandishi, tunaangalia sasa Simba lengo lake ni kwenda kuchukua kombe la Afrika. Yanga aingie robo. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni vitu viwili tofauti. Yanga nia yake robo, mimi kwenda kushindana na kuchukua kombe la Afrika. Bilionia kisha sema ndio bilionia, na ndio maana amemuongeza kocha huyu. Tungetaka nusu, tungemwacha Juma Mgunda, viatu vya kufika nusu vinamfaa, kwa sababu ukiangalia amekuanzia katengeneza rekodi ambayo katika makocha wote waliokuja Simba hakuna mtu aliyetengeneza rekodi kama ya Juma Mgunda. Na wanayanga wanatukubalia kwamba ni kweli alichokifanya Juma Mgunda, na walikuwa wametushawishi tusimleti kocha mwingine, tumwache huyu huyu, lakini kwa sababu tuna malengo ya kwenda nusu fainali ya fainali mpaka na kuchukua kombe, ndio maana tumeanzia hapa. Na sasa hivi hakuna corona, lakini angalia Simba tu tokaji wa hapa kuelekea Guinea pale tayari corona. Simba kafika tayari corona imeanza. Umenielewa? Hiyo yote ni mipango ya nje ya uwanja. Huwezi ukalifuata lile kombe bila mipango ya nje ya uwanja. Balkana aliwahi kupiga kelele hapa, Simba anatuhujumu, anabebwa Simba. Ndio kuangalia soka Tanzania kwenye soka la Afrika, kusikia Mwarabu anasema Simba inabebwa. Balkana ndo alinionyesha Simba imeshakuwa. Sasa tumefika kule tayari corona, tunacheza bila mashabiki. Sasa ndugu mwandishi, kama tunacheza bila mashabiki, kama tulipigwa 5 na Al Ahly, leo tunaenda kucheza na Horoya haina washabiki. Sasa unadhani hii timu tunaifanyaje? Hii tunaenda kuchukua pointi 3 kwa sababu ni mpira wa kuhesabu pointi. Tunaenda kuhesabu pointi 3 pale Horoya. Alafu tukitoka pale kuna huyu amemshughulikia huyu bwana mdogo jana. Huyu Mwarabu anajifanya Mwarabu. Ye kama ana Uarabu kuliko Al Ahly. Al Ahly Yanga walivaa vilemba taifa, na shangaa wale mashehe wanatoka wapi? Wengine wako na tasbihi wanasema subhanallah, subhanallah, Simba afe. Lakini unaambiwa kila mmoja amevua joho lake pale uwanjani. Vitu anavyovifanya mwamba wa Lusaka. Sasa we leo mwamba wa Lusaka analinganishwa na Aziz Ki jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.